Moja kati ya tukio ambalo linazungumzwa hivi sasa ni kuhusiana na kile ambacho kimefanywa na uongozi wa timu ya wananchi Yanga, tukizungumza kwa kile ambacho wameweza kuweka bango kubwa ambalo likionyesha namna ambavyo wao wamefanikiwa kupata ushindi mnono kwa mabao 5-1 dhidi ya watani wa jadi. Tunaozungumzia wekundu wa Msimbazi Simba. Bango hilo kubwa limewekwa maeneo ya Tegeta. Tunajua kwamba uwanja wa mazoezi wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba huko maeneo hayo ya kuelekea Tegeta huko Bunju. Lakini kubwa zaidi tunajua huu ni utani wa jadi tu ambao unaendelea kuimarishwa. Kila mmoja ana mapokeo yake kwa hiki ambacho Yanga ameweza kukifanya. Mchambuzi wa kimichezo SHAFFIHDAUDA ameweza kuandika yafuatayo mara baada ya tukio hilo lililoweza kufanywa na timu ya wananchi Yanga. Shafii ameandika kwamba sikumbuki ni lini nimekutana na lawama za kushuka kwa ubunifu pale Jangwani, kiwango kimejenga daraja. Kwenye bango kubwa ndani jiji la kibiashara ilipoasisiwa debi bora Afrika, zinalingishwa goli 5 na kutambulishwa kwa mdhamini mpya. Wanachokifanya Yanga ni kufunga goli na kusawazisha wenyewe kama wamebaki peke yao uwanjani. Ikishaingia kesho wanajikosoa, kisha linakuja bora zaidi linalosifiwa leo. Pichani unaziona 5G, mimi nimeona sponsorship value, yani 7 in 1. Ametambulishwa mdhamini mpya ambaye amechagua kuweka kumbukumbu hii kwa kila anayepita hapo. Safe Store. Angeweza kukaa peke yake kwa kuwa ndiye aliyefanikisha hili, lakini wamewekwa wote ili kupata thamani. Kwa picha ya nje hakuna mdhamini anayejutia kuweka hela, maana anapewa beyond expectation. Shabiki atafurahi kuziona tano kibiashara, mdhamini amepelekwa zaidi duniani. Kitu kama hiko unakiona kushoto City of Manchester kwenye bango kubwa, anatambulishwa mchezaji mpya. Wananchi wao wamechagua kumbukumbu za ushindi na kumtambulisha mdhamini. Ukisoma kila unachokiona lazima utawaona Saifi Store. Digala na sukuma kete yangu kwa wadogo zangu, Alikamwe Privadinho, Aliwatani Abdulaziz, nasubiri nani asukume upande mwingine kisha tufunge dau nimtoe knockout asubuhi hii. Asubuhi tu, wakati unajifunza kuzoea na kujaribu kusahau, unatoneshwa uliposhonwa. Hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika mchambuzi wa kimichezo SHAFFIHDAUDA kwa kupongeza kwa ukubwa zaidi kwa ubunifu mkubwa ambao unaendelea kufanyika mitaa ya Wanatwiga na Jangwani. Nazungumzia pale kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans kwa ubunifu mkubwa ambao wanaendelea kufanya. Tunajua kwamba kwa sasa hivi klabu ya wananchi Yanga ndo klabu ambayo kupitia ukurasa wao wa YouTube channel ni moja kati ya klabu ambazo zinafuatiliwa kwa wingi zaidi na ambazo zinafanya vyema zaidi kwa tofauti tofauti ya ubunifu ambao wamekuja nao na kufanya makubwa zaidi hata katika upande huo. Lakini pia kwenye graphics zao, moja kati ya eneo kubwa na bora kwa Yanga ni namna ambavyo wanatengeneza graphics zao zikiwa na ubora mkubwa na ubunifu wa hali ya juu, hasa tukikumbuka pia katika utambulishaji wa wachezaji wamekuwa na ubunifu mkubwa katika kutangaza au kutambulisha jambo lao, wamekuwa na ubunifu mkubwa zaidi na kile ambacho wanachokifanya. Hivyo Digala SHAFFIHDAUDA ameamua kuwapa mashavu yao timu ya wananchi Yanga kwa kile ambacho wanaendelea kukifanya na kusema kwamba Yanga katika suala hilo la ubunifu hawana mpinzani na hawana ambaye wanashindana naye, bali wanashindana wao dhidi ya wao, wanajaribu kufanya kila kitu kilicho bora leo, wanarekebisha kesho ili waweze kuwa bora zaidi. Kwa upande wako wewe shabiki au wa mpira wa miguu, kitu hiki ambacho wamekifanya Yanga wewe unakitafsiri vipi? Maana wapo ambao wametafsiri kwamba ni ushamba, wapo ambao wametafsiri kwamba huu ni ulimbukeni, lakini pia mashabiki wa Simba wengi wanadai kwamba hiki wanachokifanya Yanga ni wanaonyesha kwamba wamefunga timu ambayo ni kubwa zaidi na kitu ambacho hawakukitegemea, ndio maana wamefanya hivi. Lakini wewe shabiki wa Yanga, vipi kwa kile ambacho klabu yako na viongozi wako wameamua kukifanya? Ubunifu huu na uonaje, na kipi hasa kimekufurahisha katika hili? Share na sisi hapa kupitia comment, lakini zaidi nikukumbushe tu mtazamaji wa Mtanange TV ambaye bado hujasubscribe, karibu sana wewe mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe, usiache kufanya hivyo. Lakini zaidi mimi na wewe pia tunaweza kukutana maeneo mbalimbali sana. Instagram kule utanipata kama official Salome Naftari, kule pia tutazungumza mambo mengi ya kimichezo, burudani na vitu vingine zaidi vya kimaisha kwa ujumla. Asante.
Kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, big up sana kwako, lakini zaidi endelea kuzifuatilia taarifa zetu na kuifuatilia YouTube channel yetu ya Mtanange TV kwa ubora na vitu vingi zaidi.